Sirio mama we.
Sikilize. Sawa sawa chifu, sawa. Sawa.
Huu ndio uamuzi wa kiume.
Kweli kabisa huo uamuzi wa kiume. Uamuzi wa kiume huu, sawa chifu.
Kubali kama mwanaume.
Ndio sasa nimekubali, mbona hivyo? Ninamsaliti Kilesengo. Ninamsaliti mpenzi wangu. Nataka nikuhakikishie nakupenda. Upo katika moyo wangu. Sitokubali mtu yoyote wala kitu chochote kije kututenganisha mimi na wewe wala kuharibu hili pendo.
Na mimi nakuahidi Mnyamwezi, sitokubaliana na mtu yoyote yule kunitenganisha mimi na wewe wala kuniweka mbali mimi na wewe. Nakuahidi.
Nakupenda sana. Lakini nisipofanya hivyo hapa nitakufa.
Kama nilivyowaambia, huyu kijana Mnyamwezi ni mbaya sana. Nimeoteshwa ndoto na mizimu kuwa leo hii anataka kufanya njama watu wabaya waingie hapa. Hivyo basi, nawaomba askari wote, navyosema wote namaanisha wote, nendeni mkalinde pembezoni mwa himaya. Hapa sihitaji askari yoyote, wote mkalinde pembezoni mwa himaya. Mnanielewa? Sawa mkuu. Hakuna mtu wa kuingia wala kutoka. Isote! Yeah! Isote! Yeah! Haya, wote tuwanyike kwenda maeneo yetu ya kazi.
Lisote.
Lwawae. Mnaendeleaje?
Salama. Hatujui mwenzetu.
Niko salama. Lakini nimewaita hapa kwa sababu moja kubwa sana ambayo nahitaji mjue. Je, nyewe mmezipata hizi habari za kufurahisha?
Jambo?
Ndio.
Wewe mwenzangu una jambo gani?
Mimi sijui chochote.
Hebu tufahamishe mwenzetu, jambo gani?
Ni kweli hamna habari yoyote au mnataka kweli?
Kweli.
Hivi mnaikumbuka ile siku ambayo chifu alituita na kutuambia kwamba mizimu imeshakubali kumsaidia ile tatizo lake?
Nakumbuka mimi.
Tunajua.
Sasa hamna mabadiliko yote mlioyaona? Ninaona mizimu tayari imetujibu lile swala letu.
Ni kweli kabisa.
Yaani unachoongea uko sahihi kabisa. Hujakosea. Yaani
Tunashukuru Mungu.
Umeona eh?
Mizimu imetenda maajabu
kabisa tena.
Sasa hapa mnataka kunipa maswali. Maana hizi sura zenu zinaonyesha kama na nyie tayari chifu ameshawafanyia jambo au na nyie tayari ameshawapa tendo la ndoa.
Kuhusu swala la tendo la ndoa, hiyo ni siri baina ya chifu na mke wake. Hivyo basi inabidi tuiache ibaki kuwa sirini.
Na pia ukumbuke wewe umetoka kaya tofauti.
Ndio.
Na mwenzetu katoka kaya tofauti. Mimi pia nimetoka kaya tofauti. Na mke mwenzetu mdogo Kilesengo katoka kaya tofauti.
Sawa sawa.
Kuhusu swala la unyumba, kusema kwamba kila mmoja wapo aseme kashatendewa swala hilo ni kinyume na isivyo. Liache libaki kuwa siri ya kila mmoja wetu
kabisa.
Ile swala tayari limepatikana na ufumbuzi.
Mizimu imejibu.
Mizimu imejibu. Mizimu imejibu.
Nani na umefuata nini katika msitu hatari kama huu?
Naitwa Sachi. Na nipo hapa kwa ajili ya kumtafuta mpenzi wangu.
Sasa mpenzi wako umeambiwa anapatikana katika msitu kama huu? Eh? Huu msitu ni hatari sana, hupaswi kupita pita ovyo sehemu kama hizi.
Dada, ni kipindi kirefu sana mpenzi wangu amepotea. Na kingine tunapendana sana. Ndio maana nimeona nije nimtafute.
Sikiliza binti nikwambie. Mpenzi